Jose uje uongee kwa niaba ya wenyeviti, alafu mama utakuja kwa niaba ya mtendaji wa kata, alafu mimi nifunge.
CCM oye! Mwenyekiti wa vijana wilaya, bomba si bomba? Bomba! Bomba si bomba? Sasa naomba niseme hivi kwa namna ya pekee, Makonda wa Nsalala Dudubaya, bomba sio bomba? Sana sana, asante sana. Wagona Makata Onile Pembero Kaloka.
Uko kwingine baba.
Asanteni sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama kata Nsalala, Mheshimiwa Mwenyekiti vijana wilaya, waheshimiwa viongozi wa chama na serikali kwa pamoja na wananchi wote mliopo hapa. Kwanza napenda kuwashukuru sana kwa mkutano huu. Mimi nasema Mheshimiwa Mwenyekiti, huu mkutano ni mkutano wa maendeleo.
Kweli baba.
Tunachokifanya huku ni maendeleo, na ndio maana nitamka mwanzoni kwamba hii ni kazi kama kazi Usidharau kazi ya mtu ndiyo inayompatia kipato, ndio anayokula na familia yake.
zingine. kabisa kabisa, Ndio.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme hayo uliyoyazungumza Mheshimiwa Mwenyekiti na uliotupa maagizo kwamba tuyafanyie kazi na wenzangu wenyeviti wenzangu, ndani ya wiki hili hili tutayafanyia kazi na majibu yatapatikana. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kwamba ni kweli sisi kama serikali ya vitongoji ni mambo mengi hatushirikishwi huku, na ndio maana hawa wanapata shida. Right, tumekuwa tunashirikisha wenye viti, sisi ni wasimamizi wa wananchi, sisi ni viongozi wa wananchi, sisi ni wawakilishi wa wananchi. Haya yanayofanyika huku sisi kama viongozi wa serikali hatushirikishwi, yanapangwa yanakuja kutekelezwa, sisi hatujui. Na nikuhakikishia Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimefanya baadhi ya vikao na wafanyakazi wa mtoni huku, uongo kweli?
Kweli.
Na niliwaita hata hawa watu wa nani wakina Aloni walifika pale, nilitoa maagizo kama kiongozi wa serikali, lakini nasikitika kwamba wananchi hawa bado wanaendelea kulalamika, ina maana hajafanyiwa
kazi.
Mimi niseme tu wazi, ndugu zanguni, bila kupepesa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba uondoke tu na hili kwamba hawa wananchi hawa, yaani ondoka na swala moja tu kwamba huku Aloni hawamtaki.
Hebu tulieni basi, tulia.
Nimezunguka huku mtoni, zungumzo kubwa ni hilo hilo la Aloni. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti umezungumza swala la Jamani, naomba tulie basi.
Hapa mna shida gani hapa?
Au nikae?
Hapana.
Haya, mtulie basi kama nataka niongee. Wangapi wanataka kunisikiliza? Wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini umezungumzia swala la foleni huku mtoni. Ili swala la foleni anayepanga ni Aloni. Sio hawa. Sio hawa. Sasa hili pia naomba sisi tufanyeje ili hizi foleni wanazolalamikia hawa ziweze kufutwa. Yaani mtu akiwa na biashara yake auze kwa muda na dakika anayotaka. Basi nisiwe na mazungumzo mengi, mheshimiwa, umenipa nafasi ya kuzungumza kwa muda mfupi. Niseme tu yao uliyoagiza mkuu tumeyapokea, tunayafanyia kazi. Asante.
Haya, ofisi ya mtendaji mwakilishi.
Taki Aroni.
Jamani, wajasiriamali wa ukoo Mchanga oye! Asante. Mimi kama mwakilishi wa ofisi ya kutoka kata, alilolisemea mwenyekiti tutalifanyia kazi, ingawaje kwa kitongoji changu cha Mshikamano sijawahi kupokea kesi yoyote kutoka kwenye mchanga. Kwa hiyo inawezekana mnazifanya wenyewe huku mnalipana, sisi kama serikali hatujui, na nina imani hata katika kata iko hivyo, kata inakuwa haijui, ni kesi zenu mnazoziendesha huku, sisi kwetu hamjawahi kutuletea.
Unajua nyinyi ndio mnawatuma.
CCM oye! Yaani mkianza kutupelekesha sasa hapa, si tunawasaidia? Mwacheni aongee, msimuingilie.
Asante. Ninaliongelea hili hata uchaguzi, mimi naongea binafsi kwa kata ya Mshikamano, kwa kitongoji cha Mshikamano. Uongozi umepatikana vipi hata sijui wanawakuteja. Zamani tulikuwa tunajua kwamba kulikuwa na uchaguzi, lakini hiki kipindi cha katikati hatujui wamepatikana kwa njia zipi, maana hatujashirikishwa, ndio hatujui. Sasa kama kuna mambo yanayoendelea tunakuwa hatuelewi. Ndio maana yule anaitwa Aroni ni mtu ambaye yumo kwenye kamati ya bonde la watumia maji wa mto Mbalizi. Kumbuka mimi ni mtendaji wa serikali, ndio maana anapoitisha vikao vyake angenijua mimi ni wa umuhimu, alitakiwa anishirikishe. Ananiambia mtendaji, tuna kikao sehemu fulani, twende. Mimi ningekuja, lakini mmewahi niona kwenye vikao vyenu? Ndio ujue kwamba sijashirikishwa. Tungekuwa tunashirikishwa, inawezekana haya mambo yote yasinge kuwepo, lakini tunashukuru kwa kuyatoa hapa yote yaliyoongelewa, yanayotakiwa kuyafanyia kazi tutafanyia, mwenyekiti.
Asante mama, asante.